Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
In order to assure our security, remove Hamas there, enable the population to be free of Gaza, and to pass it to civilian governance. That is not Hamas and not anyone advocating the destruction of Israel.
Baraza la mawaziri la usalama la Israel laidhinisha pendekezo la waziri mkuu Benjamin Netanyahu la kukalia kwa mabavu mji wa Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump asema atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin hata kama kiongozi huyo hajafanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaiangazia michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN. Je, timu za ukanda huu zina nafasi gani kuelekea hatua ya robo fainali?
Tanzania ndio nchi ambayo kwenye zile nchi zingine zote ambazo wanashindana nazo pale, ilikuwa ni nchi ambayo unaiona iko na ligi bora. Kwa hiyo usingeweza kushangaa performance ambayo Tanzania wameweza kuionyesha.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Baraza la usalama la Israel limeidhinisha mapendekezo ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu ya kuikalia kimabavu Gaza. Baraza hilo pia limekubaliana kuhusu masuala mengine matano ya kuvimaliza vita vya Gaza, ikiwemo Hamas kuweka chini silaha, kurejeshwa kwa mateka wote walio hai na waliokufa, na jeshi la Israel kuudhibiti ukanda mzima wa Gaza. Mkuu wa jeshi la Israel Eyal Zamir awali alisema kuidhinishwa kwa mapendekezo hayo kutahatarisha maisha ya wanajeshi na mateka. Na mkutano wa baraza la usalama ulichochea maandamano ya umma katika miji kadhaa ya Israel. Mpango huo unalenga mwanzoni kuukalia mji wa Gaza ambao wakazi wake milioni 1 watahamishiwa kusini mwa ukanda huo. Bwana Netanyahu amesema mpango huo ni wa kuhakikishia Waisraeli usalama wao.
In order to assure our security, remove Hamas there, enable the population to be free of Gaza, and to pass it to civilian governance.
Ili kuhakikisha usalama wetu, tuwaondoe Hamas kule, tuwezeshe raia kuwa huru kutoka Gaza na kukabidhi kwa utawala wa kiraia ambao si Hamas au yeyote anayetaka kuangamizwa kwa Israel.
That is not Hamas, not anyone advocating the destruction of Israel, and not anyone advocating the destruction of Israel.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema atakutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin iwapo kiongozi huyo wa Urusi hatokutana mwanzo na rais wa Ukraine. Rais Trump amesema atafanya kila awezalo kukomesha mauaji yanayoendelea Ukraine. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Awali Rais Volodymyr Zelensky alisema Ukraine inapaswa kushirikishwa kwenye mazungumzo yoyote kati ya Urusi na Marekani kuhusu mzozo unaojiri nchini mwake. Kauli yake inakuja baada ya Rais Putin kusema masharti ya kumwezesha yeye kujiunga na mkutano wa aina hiyo bado hayajafikiwa. Mkutano wa ana kwa ana kati ya Trump na Putin unatarajiwa kufanyika katika siku chache zijazo, wakati ambapo muda wa mwisho alioutangaza Bwana Trump kwa Urusi kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano Ukraine, la sivyo iwekewe vikwazo, ukiisha leo Ijumaa.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri akiwateua viongozi wawili wa upinzani. Baraza hilo jipya bado linaongozwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka na linajumuisha mawaziri 53. Kiongozi wa upinzani na aliyekuwa waziri mkuu Adolphe Muzito ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa bajeti. Floribert Anzuluni, kiongozi wa chama kidogo cha upinzani, pia ameteuliwa kuwa waziri. Wawili hao waligombea urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2023 dhidi ya Rais Tshisekedi. Kuundwa kwa baraza hilo jipya kunafuatia mashauriano ya kisiasa mwanzoni mwa mwaka ambao Rais Tshisekedi aliahidi kujumuisha wanasiasa wa pande zote ili kuleta umoja wa kitaifa nchini humo. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi. Ukiwa nchini Tanzania, tutegee sikio katika matangazo haya Amka na BBC kupitia Radio Free Africa, Classic FM na Bomba FM. Lakini kule nchini Uganda ni Voice of Karamoja na Radio Paidha, na kule nchini Kenya tutegee sikio kupitia Milele FM na Count FM, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha, matangazo haya yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Na kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari za ulimwengu, baraza la mawaziri la usalama la Israel mjini Jerusalem limeidhinisha pendekezo la waziri mkuu Benjamin Netanyahu la kukalia kwa mabavu mji wa Gaza. Pia wamekubaliana na kanuni nyingine tano za kumaliza vita, ikiwa ni pamoja na kupokonywa silaha kwa Hamas, kurejeshwa kwa mateka wote walio hai na waliofariki dunia na udhibiti wa usalama wa Israel katika ukanda wa Gaza. Makubaliano hayo yamekuja baada ya saa kadhaa za majadiliano katika mkutano ulioitishwa na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Zaidi na David Nkya.
Taarifa zinasema kwamba mpango huo unatajwa kuulenga mji wa Gaza ambao wakazi wake milioni 1 watahamishwa kuelekea kusini mwa eneo hilo. Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada yanahofia kwamba ongezeko lolote zaidi la kukaliwa kijeshi litahatarisha Wapalestina wengi pamoja na mateka waliosalia. Riyad Mansour ni mwangalizi wa kudumu wa Palestina katika Umoja wa Mataifa. Ameiambia BBC kile anachokielewa juu ya baraza la mawaziri la Israel ambalo tayari limepiga kura kuunga mkono hatua hiyo.
What comes to my mind is
Kinachonijia akilini mwangu ni vita zaidi, ukaliaji mabavu zaidi, mauaji zaidi, njaa zaidi, mauaji zaidi ya halaiki dhidi ya watu wa Palestina hatapelekea amani au kuachiliwa kwa mateka ama kukubalika na kusonga mbele katika mwelekeo wa amani.
in the direction of peace.
Hatua hiyo imepelekea mamia ya waandamanaji ikiwa ni pamoja na familia za mateka wanaoshikiliwa na Hamas kukusanyika nje ya jengo ambalo mkutano huo umefanyika mjini Jerusalem kuupinga mpango huo. Jeshi la Israel kwa sasa linadhibiti takriban robo tatu ya eneo lote la Gaza. Idadi kubwa ya wakazi wa Gaza tayari wamefurushwa na vita na wengine wengi wataondolewa kimabavu ikiwa jeshi litachukua maeneo yaliyosalia. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, makumi kwa maelfu ya wanajeshi wa nchi hiyo watapelekwa Gaza ili kuchukua udhibiti kamili. Vita hivyo vilianza baada ya Hamas kuishambulia Israel Oktoba 7, 2023 na kuua takriban watu 1200 sambamba na kuwakamata wengine 251 kama mateka. Israel ilifanya mashambulizi makubwa ya kijeshi kujibu hatua hiyo ambayo yamesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 61,000, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas.
Ni taarifa yake David Nkya. Naam, kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, ikiwa leo Ijumaa ni siku ya mwisho iliyowekwa na rais wa Marekani Donald Trump kumtaka rais wa Urusi Vladimir Putin kumaliza vita. Amesema atafanya kila awezalo kuweza kumaliza mauaji yanayotokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya nchi hiyo, Rais Trump amesema atakutana na Rais Putin hata kama kiongozi huyo hatafanya mazungumzo kwanza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na kuongeza kwamba viongozi hao wote wana nia ya kukutana naye. Zaidi na Halima Nyanza.
Is your deadline still standing for
Ni mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na wanahabari yaliyofanyika jana katika ikulu ya White House, ambao walitaka kujua iwapo tarehe ya mwisho aliyoiweka kwa Rais Putin kukubaliana na usitishaji vita hii leo Ijumaa imebaki kwa hivyo ama inaweza kubadilika, huku mwenyewe akijibu itategemea na Rais Putin atasema nini na kueleza kuvunjwa moyo na kiongozi huyo.
It's going to be up to him. We're going to see what he has to say. It's going to be up to him. Very disappointed. Yeah. It's going to be up to him. We're going to be up to him. Very disappointed. Yeah.
Putin lazima akutana na Zelensky kwanza kabla yako wewe kukutana na Putin.
No, no.
Hapana, hapana.
Rais Putin amesema kuwa hakuchukulia kwa uzito wazo la kukutana na Rais Zelensky.
Who was?
Nani amesema hivyo?
Rais Putin alisema hivyo.
I don't know. I didn't hear him.
Sijui, sikusikia.
No, he doesn't. No, no.
Wangependa kukutana nami na nitafanya kila niwezalo kusitisha mauaji.
They would like to meet with me. I'll do whatever I can to stop the killings.
Hapo awali Rais Zelensky alisema kuwa Ukraine inapaswa kushirikishwa katika mazungumzo yoyote yatakayofanywa kati ya Urusi na Marekani kuhusiana na mzozo huo. Kauli yake hiyo imekuja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kuwa masharti yake kuweza kushiriki mkutano huo bado hayajatimizwa. Mkutano wa ana kwa ana kati ya Rais Donald Trump na mwenzie wa Urusi Vladimir Putin unatarajiwa kufanyika katika siku chache zijazo. Licha ya juhudi hizo zinazochukuliwa, vita vya Ukraine ambavyo viliibuka baada ya uvamizi wa Urusi nchini humo Februari mwaka 2022 havionyeshi dalili ya kupungua.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Naam, wiki hii dunia inaadhimisha wiki ya unyonyeshaji, lengo ikiwa ni kuelimisha na kuihamasisha jamii kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama hasa katika miezi ya mwanzo ya maisha ya mtoto.
Awali nimezungumza na Mary Mathenge, nesi mstaafu toka Kenya. Nimetaka kufahamu mwito wa unyonyeshaji watoto kwa miezi 6 tangu kuzaliwa mtoto bila kupewa chochote umepokelewaje?
Mtoto akizaliwa, hiyo awa ya kwanza mtoto anakuanga na hamu sana ya kukula, na hata ile WHO ina recommend kila mtoto akizaliwa awekwe kwa matiti, hapo asipitishe 1 hour kabla awekwe kwa matiti. Na sasa hiyo ndio tulikuwa tuna practice, sababu mtoto hata akiwa kwa tumbo ya mama akifikisha 34 weeks anajua kunyonya. Ule mtu anakuaga na shida ni mama, mama ndio hajuangi vile ya kunyonyesha. Sasa midwife ndio sasa anawekanga mtoto kwa matiti kabla atoke hiyo labor ward, lazima mtoto anyonye.
Kuna wale ambao wanapata changamoto mbalimbali, wengine wanasema hawana maziwa ya kutosha au mtu anaweza kuwa mgonjwa. Hapo mama mtoto atafanyaje? Kwani mtoto lazima apate chakula chake ambacho ni maziwa.
Hakuna mama hakuangi na maziwa, sababu mama akiwa mjamzito, akiwa mtoto akiwa 28 weeks, hapo ndio maziwa inaanza kutengenezwa kwa mwili yake. Akikuja kujifungua akiwa amemaliza hiyo 40 weeks, maziwa inakuanga tayari kwa matiti. Kwa hivyo ni vigumu sana mama kukosa maziwa, lakini kama mama tuseme ni mgonjwa sana, pengine apelekwe ile tunaita nyumba mahututi hivi, hawezi hata tolea mtoto maziwa. Huyo mtoto tu ndio anaweza saidiwa na maziwa ya mkebe kwa nasari akigojea mama. Alafu mtoto akizaliwa anahitaji maziwa kidogo sana sana.
Kuna hali ya watoto kujikuta ni mayatima uchangani, huenda mama amefariki wakati wa kujifungua. Mnashaurije kwa mtoto anayesalia sasa na familia?
Ile kitu hata ingekuwa mzuri kabisa ni huyo mtoto apate mama anaweza mpatia maziwa. Tuseme mama mwingine ako na mtoto yeye ananyonyesha, akiwa na maziwa mingi, huyo mtoto anaweza patiwa hiyo maziwa. Na kama hapa Kenya kuna ile tunaita breast milk bank, mtoto kama huyo wanaweza enda huko na wapate maziwa ile wamama wana donate. Mtoto ule amekunywa maziwa ya mama peke yake bila kupewa kitu ingine, hawa kukua kiafya wanakuwaga juu sana sana.
Mary Mathenge, nesi mstaafu kutoka Kenya, anahitimisha mazungumzo nami yanayotuelekeza viwanjani. Kwake Omari Mkambara. Naam.
Sijisikii.
Hujasikia? Twende kazi.
Sijisikii tena.
Ala salala. Basi nitakwenda mie.
Nenda, mimi nimegoma.
Bwana, twende bwana.
Haya basi tuanzie chani au vipi?
Naam.
Sawa. Timu ya taifa ya Kenya ikiwa pungufu mchezaji mmoja hapo jana walitoshana nguvu na timu ya taifa ya Angola, lakini licha ya sare hiyo Kenya wanasalia kuwa vinara wa kundi A akiwa na alama 4 baada ya kucheza michezo miwili. Katika mchezo mwingine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Zambia, na hivyo DRC wanasalia katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3 pia. Leo sasa kuna mwendelezo wa michezo hii ya chani ambayo inapigwa Afrika Mashariki. Kinara wa kundi C Algeria atakuwa anakipiga na timu ya Afrika ya Kusini. Uganda watakuwa wanajaribu bahati yao leo wakiwa nyumbani kutupa karata yao ya pili baada ya kupoteza mchezo wa kwanza mbele ya Algeria. Watakuwa wanacheza na timu ya taifa ya Guinea. Nikupeleke pale sasa Manchester, ambako klabu ya Manchester United wamefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji Benjamin Sesko kutoka kwenye klabu ya RB Leipzig, na mshambuliaji huyu aliwasili jana pale City of Manchester usiku kwa ajili ya kuweza kukamilisha mpango wa kujiunga na Manchester United. Vipimo vya afya vinatarajiwa vitafanyika leo hii, kisha kesho atakuwa anatambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa Manchester United. Na taarifa zinaeleza baada ya kukamilisha usajili huu, Manchester atakuwa anaelekea katika mpango wa kumsajili Carlos Baleba kutoka kwenye klabu ya Brighton ambaye inaelezwa thamani yake inakaribia kuwa pauni milioni 100. Mshambuliaji wa Newcastle United Alexander Isak hatacheza michezo miwili ya maandalizi dhidi ya Espanyol na dhidi ya Atletico Madrid weekend hii, ni kutokana na sintofahamu inaendelea kati ya hatima yake na ikielezwa kwamba ni shinikizo lake la kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Liverpool. Isak anataka kwenda Liverpool kupata mataji. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Chelsea watakuwa tayari kuachana rasmi na mshambuliaji wake Nicolas Jackson katika mwezi huu, ambayo inaelezwa kwamba Bayern Munich wamepiga hodi ya kutaka kujua namna ambavyo wanaweza kumpata mchezaji huyu ambaye Chelsea walikuwa wanamwekea thamani ya pauni milioni 80 mpaka pauni milioni 100, lakini kwa mujibu wa Transfer Market wanasema ana thamani ya pauni milioni 48.
Hivi unajua watu wanauzwa gharama kubwa sana eh?
Wanauzwa eh? Au wachezaji sasa? Okay.
Niliwahi kusikia sehemu, kwani hivi ile biashara ya slave trade ya kipindi kile na hii ya kuuzwa sasa hivi haina tofauti?
Haina tofauti.
Sawa.
Ila hii sasa ina mafanikio. Mpunga mrefu. Naam.
Mshahara wako miaka yote. Sawa, kwa hiyo Alexander Isak huenda akajiunga na klabu ya Nicholas Jackson anaweza akajiunga na klabu ya Bayern Munich ambao wameweza kuulizia namna ya kuweza kumpata. Na sasa tudondoke kwenye tennis ambako mkongwe Venus Williams amepoteza mchezo wake dhidi ya Jessica Bouzas katika michezo ya kujiandaa ya michuano ile ya US Open. Venus alianza vizuri katika seti ya kwanza akishinda, lakini seti ya pili aliweza kupoteza kwa 6-4 na 6-4, na hii ni maandalizi ya US Open ambayo itakuwa inaanza kuanzia Agosti 25. Ijumaa karimu.
Naam, shukran.